Kumetokea tukio ambalo limenihusisha mimi pamoja na msaidizi wangu kwenye kazi yangu ya uchimbaji, Bi Anita Mushi. Tumekwenda mahali mbalimbali kwa wazee na wapi na mwisho mahakamani, na pia tumeshauriwa na mahakama tufanye mkutano huu wa waandishi wa habari kwa nia ya kumsafisha Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa ambaye pia alihusika katika tukio hilo la tarehe 24. Kwa kifupi, napenda kusoma haya yaliyoandikwa hapa kwa nia njema kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za kimahakama na pia kwa ajili ya ujirani wetu na jinsi tunavyoishi mimi na Dr. Shukuru Kawambwa toka zamani. Ni kiongozi wangu, ni kaka yangu, pia ni mtu muhimu sana kwangu, na pia nikiwa msaidizi wake kwenye kazi za kisiasa, kwa sababu yeye alikuwa mbunge, mimi diwani zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa karibu, ni mtu ambaye namfahamu na ananifahamu kama ndugu yake. Kwa hiyo tulipenda yaendelee maisha yetu yale ya kawaida. Kwa taarifa fupi inayosoma kwanza sasa ichukuliwe, tunamuomba radhi Dr. Shukuru Kawambwa kwa yale yote yaliyotokea tarehe hiyo 24. Sisi, yani Hassan Mwinyi Usinga maarufu Wembe na Anita Mushi, tunatoa taarifa hii kwa lengo la kuomba radhi hadharani kwa Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa kwa matendo yetu yaliyofanyika tarehe 24 Aprili 2024 katika kitongoji cha Kitopeni B wilaya Bagamoyo katika machimbo hayo ya kwangu huko Bagamoyo. Tunapenda kutumia fursa hii kuthibitisha kwamba tuhuma zote zilizosikika au tulizomsingizia Mheshimiwa Dr. Kawambwa hazina ukweli wowote. Tunatambua kwamba vitendo vyetu vililenga kuharibu hadhi na heshima ya Mheshimiwa Dr. Kawambwa ambaye ni kiongozi mwenye historia ndefu na utumishi wa umma katika ngazi ya waziri na mbunge. Tunaomba radhi kwa Mheshimiwa Dr. Kawambwa, familia yake, wanajimbo la Bagamoyo, jamii na wananchi wote walioona au kusikia tuhuma hizi ambazo zilimhusisha Dr. Kawambwa na kumharibia sifa yake. Tunaahidi kwamba hatutarudia vitendo kama hivyo tena, na wale wote waliotumia fursa hiyo kupenyeza labda maneno ambayo si mazuri kwa Dr. Kawambwa, basi tunasema hivyo vitendo tunavilaani na si sahihi kwa Dr. Shukuru Kawambwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Kawambwa kwa moyo wake wa kusamehe na kukubali kumaliza shauri hili kwa njia ya usuluhishi. Tunaahidi kushirikiana naye katika kuhakikisha kuwa ukweli unajulikana na jina lake linasafishwa katika jamii.
Ni kwamba jambo hili lilichukua mkondo wa kimahakama, Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu ikaelekeza kwenye kitengo cha usuluhishi. Kwa hivyo tumeenda katika zoezi la Mahakama Kuu kitengo cha usuluhishi, na sasa tumemaliza. Na ndio maana timing imekuja sasa hivi, kwa sababu swala hili rasmi tarehe 30 mwezi wa 11 tumefikia mwezi wa 11 mwaka 2024 tumefikia usuluhishi wa jambo hili. Sisi watatu tumesuluhishwa na Mheshimiwa Jaji Maruma akatupa siku 14 ya kuandaa mkutano wa wanahabari ili ndugu zangu hao waweze kuomba radhi. Kwa hivyo leo ndo tunamaliza siku 14. Kwa hivyo timing imeendana na mlolongo uliokuwepo mahakama, maamuzi ya usuluhishi, na leo tunafunga kwa ajili ya jambo hili kwamba tumelimaliza.